Hii ni IMBA Nasi Radio na mimi ni Salome Mlay. Pita pita mtandaoni, nimepitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Wanasema alama tatu kibindoni. Yes, Simba wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union full time. Simba Sports Club 1, Coastal Union 0. Nipite na comment hapa. Dani anasema ukweli wachezaji wako wanahitaji umakini zaidi, sio ushabiki. Wachezaji wanapaswa kuoneshwa upya nembo ya timu. Haya sasa, huyu anasema hamna timu humu, acha kujipa moyo. Huna timu bwana wewe jamani. Haya. Huyu anasema wakuu, hamna kazi ngumu kama kumtetea Osimhen, naomba niishie hapa. Boy anasema timu bora imeshinda uwanjani, muhimu pointi 3, aliyemleta teka la boli. Okay. Naomba like 1000 kwa beki letu Ismail Toure. Dulia anasema ni ngumu kusema ila sisi bado sana. Haya, au wanetu Coastal walikuwa wameandaliwa chochote kitu jamani, sawa. Humphrey anasema ila wanangu serious, tubadilishe uwanja turudi Uhuru, inakuwa inatusaidia pia kuzoea pitch nzuri na pia tuna mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tuangalie hili jambo, maana tunachezea huo uwanja tunakuwa kama timu ndogo hapa bana, haijakaa kisomi. Alex anasema kocha kazingua sana, the winning team never change. Simba hana mechi rahisi nchi hii. Ahmad anasema like za Chilambo nazikusanya hapa. Huyu anasema swali la kujiuliza kati ya Simba na Uto nani ni mme wa Coast Union? Yani haya sasa tumeshinda sawa, ila tuna furaha na Dumbia. Joshua amecomment hivyo, ameweza kucomment hivyo. Vile vile nikapitia ukurasa wa Instagram wa Azam TV Sports. Yes, tatu ngumu, Simba Sports Club 1, Coastal Union 1. Mi hapa nimefuata tu comment. Duli Dulambo anasema Simba ya wachambuzi na Simba halisi ni paka na chui. Prince anasema Yanga wanaumia tunavyoshinda. Temba anasema haya, asante. Prince anasema goli la offside. Okay. NBC Premier League mechi zinaendelea ambapo Simba wametoka kucheza na Coastal Union, ambapo Simba wameibuka na ushindi wa bao 1 lililofungwa na Ismail Toure. Hongereni sana, sana Simba. Bravo. Zaidi nilichofurahia kwa mechi ya leo kwa Simba ni kwamba wamecheza soka safi bila red card. Bravo. Endelea kufuatilia IMBA Nasi Radio kwa habari zaidi.